Not be disclosed, including their names, addresses, locations, during the committal proceedings and trial.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anayekabiliwa na kesi ya uhaini inayoendelea katika Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ya Dar es Salaam amewaanika mashahidi wake wa upande wa kesi inayomkabili. Akiwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo ya Dar es Salaam, Mheshimiwa Tundu Lissu amesema kwamba shahidi wake wa kwanza ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Huyu anapatikana Ikulu ya Kivukoni, akikosekana anapatikana Ikulu ya Dodoma. Shahidi wangu wa pili anaitwa Philip Isdor Mpango. Huyu anapatikana ofisi ya makamu wa rais, mji wa serikali Dodoma. Shahidi wangu wa tatu anaitwa Kassim Majaliwa Kassim. Huyu anapatikana ofisi ya waziri mkuu Dodoma. Shahidi wangu wa nne anaitwa Inspector General of Police IGP Camillus Wambura. Huyu anapatikana makao makuu ya polisi Dodoma. Shahidi wangu wa tano anaitwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI Ramadhani Kingai. Huyu anapatikana ofisi ya makao ya polisi Dodoma. Shahidi wa sita ni mkurugenzi wa usalama wa taifa. Huyu simfahamu jina, lakini anapatikana yalipo makao makuu ya usalama wa taifa. Shahidi wangu wa saba anaitwa kamishna wa polisi DCP Ramadhani Ng'anzi. Huyu anapatikana makao makuu ya polisi Dodoma. Shahidi wangu wa nane anaitwa Agata Atuhaire. Huyu yupo Kampala, Uganda, yule aliyetekwa nyara na kuteswa na kwenda kutupwa mpakani. Shahidi wangu wa tisa ni Boniface Mwangi. Huyu yupo Nairobi, Kenya. Huyu alitekwa nyara akateswa na kwenda kutupwa mpakani Horohoro. Shahidi wangu wa 10 atakuwa John Marwa. Huyu ni mkurugenzi wa Jambo TV. Shahidi wangu wa 11 atakuwa Aman Sam Golugwa. Huyu ni naibu katibu mkuu wa Chadema. Huyu anajua mkutano huo uliitishwaje. Shahidi wangu wa 12 ni John Wegesa Heche. Huyu ni makamu mwenyekiti wa Chadema. Anajua nilikuwa wapi kipindi hicho. Shahidi wangu wa 13 atakuwa John John Mnyika. Huyu ni katibu mkuu wa Chadema. Ofisi yake ni makao makuu ya Chadema. Shahidi wangu wa 14 atakuwa Dr. Will Munyoki Mutunga. Anapatikana Nairobi, Kenya. Bwana Tundu Lissu alimaliza kwa kusema kwamba shahidi wangu wa 15 atakuwa ni Martha Wangari Karua. Huyu anapatikana Nairobi, Kenya. Naomba nihifadhi haki yangu ya kuwaita mashahidi wa ziada kama hawa hawatatosha. Taarifa hii imetoka kwenye Kitenge Updates. Hawa ndio mashahidi 15 ambao amewataja Bwana Tundu Lissu kwamba ndio watakuwa mashahidi wake katika shauri linalomkabili katika mahakama hapo ya Dar es Salaam kwenye kesi ya uhaini. Je, swali linabaki kwamba je, mashahidi hawa wote wataweza kupatikana, hasa viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wa Tanzania pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan? Tusubiri muda.